Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea inshallah na darsa yetu tafsiri ya Quran, Surat Ar-Rum aya ya 30, sio? Na tukafika la tabdila li khalqillah faqim wajhaka lid-din hanifan fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. La tabdila li khalqillah. Tukaeleza tangu majuzi maana la tabdila li khalqillah, na tukasema lam walan yughayyir Allah subhanahu wa ta'ala fitratahu fi khalqihi, Mwenyezi Mungu habadilishi fitra yake katika waja wake, yale yale aliyopanga ni yale yale, asiyeka toka mtu na kisomo chake au akili yake au nini. Kwa nini Mwenyezi Mungu kafanya hivi asifanye hivi? Wewe ni kama nani? Wewe ni kama nani? Hii mlimi ya kutamka kakupa Allah, akili ya kufikiria kakupa Allah, nguvu kakupa Allah, kila kitu kakupa Allah. Halafu kasubutu kuzungumza maneno kama haya, kama kwamba Allah subhanallah, astaghfirullah, kama kakosea, wewe ndio nataka kuyaona yale ambayo katika akili yako wewe, fikra yako ndiyo sahihi zaidi kuliko aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la hatari sana. Tumuogope Mwenyezi Mungu na tuwe mtiifu kwa kufuata amri zake na makatazo yake. Na hii ndiyo fitra yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila alichokipanga Allah subhanahu wa ta'ala kakipanga kwa nidhamu. Fama rakazahu fil qulub, kitu chochote alichokiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo, wama khalaqahu Allah fil akwan, na kila alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu na popote, na wama fatara alayhi nufus, na kitu alichokipangia Allah subhanahu wa ta'ala nafsi zifanye hivi ziache hivi, lam yatabaddal minhu shay'un, haibadiliki kitu chochote katika hili jambo, halibadiliki kabisa. Haibadiliki katika kauna, haibadiliki katika nafsi, haibadiliki pia katika ibada. Huwezi wewe ukabadili ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaipitisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukasema falaysa fitrat an-nas allati, sio fitra ile anayotengenezwa watu wakazoea wakaona hii ndiyo fitra. Hapana, hiyo sio fitra, hiyo unakwenda kinyume na fitra. Kitu chochote kilichokuwa kinatengenezwa na watu basi ni kinyume na fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika tabdil khalq Allah, kubadilisha maumbile aliumba Allah subhanahu wa ta'ala, na vile anavyotaka na yeye anapotoa amri na makatazo, haitakiwi mtu abadili hiyo suala, asilibadili kabisa. Lakini kulifikiria haikatazwi. Kufikiria jambo, unafahamu, utafakar katika mbingu na na jua, mwezi, dunia inapokwenda, kwa nini ikapatikana zilzala, inasababishwa na nini hiyo zilzala, na maumbile ya binadamu vile alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala, akipata ugonjwa nini ya kufanya, kuna dawa gani, kuna tuseme mambo ya maradhi na mengineo mengi, na kusoma, kutazama ardhi, mchanga, mimea namna inavyoota na nini. Haya ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia hili masail kama haya uyafuatilia. Lakini kuja kusema kwa nini Mwenyezi Mungu akaumba dunia, jawabu yake itakuja kwa ajili ya kuishi viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala akaiumba dunia kwa ajili ya kuishi viumbe. Mambo yote yale aliyoyafanya katika durusi iliyopita nyuma, yote haya wayatafakar na uifanyia kazi na upeleleze yote hayo, unafahamu. Lakini uje ukasema kwa nini Mwenyezi Mungu sisi akatupa, astaghfirullah, akatupa tabu ya kufanya ibada mara tano, sio nini? Hayafikirie hayo. Hii mambo ya ibada ni kheri kwetu. Kuna mambo mengine tunayajua na kuna mambo mengine hatuyajui. Ndani ya sala kuna mazoezi makubwa sana kushinda mazoezi mtu ya kutoka hata jasho huku. Lakini kwa nini ikapangiliwa hii rakaa nne, rakaa tatu, rakaa mbili? Maanake rakaa nne dhuhur, rakaa nne al-asr, rakaa tatu al-maghrib, rakaa nne al-isha, rakaa mbili alfajiri. Haya ni katika asrar ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kujua ndani yake kuna nini. Lakini ndani ya sala ile tunajua kuna mambo mengi ndani yake. Kuna ndani siri ya udhu ni nini, kwa nini tukaambiwa sisi tunawe twende tukajitaharishe kwa njia ya udhu na nini. Kuna mambo mengi sana ukifanyia bahthi, hizo jarathimu ambaye inaleta madhara kwa binadamu yote inaondoka kwa udhu tu, kujitia maji usoni, mikononi, miguuni. Yote haya yanajulikana na watu wamefanyia bahthi na wakaona ila nini, lakini umuhimu ndani ya ile rakaa mbili, tatu na nne haijajulikana, sijui inafahamika. Haya, tuendelee inshallah. Hapa tuko katika mada ya kubadili fitra au kubadili khalq la Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia la tabdila li khalqi llah, hakuna mabadiliko. Hata wewe ukitaka jua litoke huku baada ya kutoka huku, Allah subhanahu wa ta'ala hakusikilizi na huna ruhusa kufanya upelelezi huo ya kukaa ukafikiri, kwani jua lisitoke hapa likatua hapa, kwa nini asifanye hivi, kwa nini wasifanye haya? Ndiyo yanayokatazwa. Lakini kule kutazama, kufanya bahthi wewe ndani ya jua kuna mafaida gani sisi tunaipata, kuna nini ndani ya jua, tunaishi vipi? Sijui inafahamika. Na hii jua hasa inatuletea sisi faida gani? Hii ndio yatafakaru, mufikiria namna ya Lakini sio kufikiria ukakaa ukafikiria ukasema Mwenyezi Mungu kwani asilete jua ikatoka huku ikatua hapa. Hii huna ruhusa hii. Fikiria hiyo hiyo aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jifikiria katika nafsi yako namna gani ya kupata uzima, namna gani ya kupata ya kujikinga na maradhi, namna gani ibada anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile fitra aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jifikirie usiyoka badili. Ukibadili wewe fitra ile, kunafahamu lazima utapata maafa. Sijui unafahamu. Mathalan, mfano kuna kitu kimoja tu ambayo utakuta watu kama tulivyozungumza wanapenda sana mtu kubadili sura yake. Tena anaweza akatoa pesa nyingi sana, matokeo yake yametokea vipi? Yule mwimbaji yule wa Marekani yule
Michael Jackson. Michael Jackson.
Yule ana pesa nyingi kweli kweli, na ile sura aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona na apoteze pesa nyingi sana, lakini matokeo yake yametokea. Tusiyazungumze zaidi, mfano tu huo. Sisi kwetu hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu kakupa umbo zuri, lakini huwezi kuijua wewe thamani yake. Ushafahamu? Huwezi kujua ile sura aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala wengine kawapa weusi, wengine kawapa weupe. Yule mweusi sura yake haitaki, anaitaka sura ile nini, rangi mweupe mathalan, lakini hujui wa yule mweusi wakati mwingine ana uzuri zaidi kuliko mweupe, hatokezi ha? Na watu wanahadalika sana, wengi sana wanahadalika. Watu wanatoka huko Europe sehemu mbalimbali wanakuja kutafuta watu weusi tu. Jamaa, hamyaoni haya mahotelini na wapi na sasa wewe watu wanatoka huku wanapoteza pesa nyingi kwa njia maasi, maanake mfano tu, walillahi almathal al'a. Wanatoka huku wanakotoka. Sasa wewe ile sura aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala huithamini, unakwenda kutafuta kitu ya kutafuta maradhi. Ishafahamu? Haya ndiyo haitakikani upite njia kama hizo za kipuuzi. Alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala shukuru. Sura aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala shukuru. Hujui mna siri gani ndani yake, ndani ya ile sura aliyokupa hujui mna siri gani. Wewe mwenyewe hawa yako, matamanio yako, unafahamu, kwa hutaki ile, unataka aina nyingine. Jambo hili limekatazwa. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa umaskini, kimbilia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yule kampa utajiri, unafahamu, vile vile amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Siku nyingine yule aliyopewa umaskini, laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala kampa utajiri, basi siku nyingine anafanya mambo ya maajabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamlinda mja wake kukumpa umaskini. Siri hii hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila kitu tumeshasoma katika durusi za nyuma kama mnakumbuka. Sasa kubadili khalq Allah ni kitu haram haram haram, haifai kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe katika fitra yake alichokiweka hakibadili. Ushafahamu?
Alichokiweka mwenyewe hakibadili. Na sisi tunatakiwa tulichopewa tusibadili pia. La tabdila li khalqi Allah. Wewe wakati mwingine watazama kitu kimoja tu kidogo inaenea. Mwanamume kunyoa ndevu yote, kila siku ananyoa ndevu. Unajua kuna madhara ndani yake tena makubwa. Wataalamu, sisemi mimi, wataalamu wanasema yoyote mwenye kuweka ndevu ile fitra na kuiondoa nguvu za kiume tofauti kabisa, kitaka usipotaka. Hilo jambo hilo wamethibitisha wataalamu. Mie si mtu mmoja alionieleza, ni wataalamu hasa, na mimi sina maanake chombo cha kufanyia buhuthi hizi na kufuatilia. Ni kitu tu cha kuchukua kwa wale wataalamu. Hapa sisi tunaeleza mambo ya jua, mambo ya mwezi, mambo ya dunia inavyokwenda. Haya yote sisi tumekwenda tukashirikiana na watu wa wenye elimu hao wenye kufanya bahthi namna hii, tunashirikiana nao, hatushirikiana nao, lakini sasa ile ilmu tunaichukua tu. Mathalan unakwenda hapa hospitali, kakufanyia uchunguzi, akamwambia wewe bwana una vidonda vya tumbo mathalan, au wewe una presha, au wewe una sukari. Wewe kujifanyia uchunguzi mwenyewe kupita pale huwezi kujua, kwa sababu huku sio somo lako, au sio? Lakini je, akikwambia kwamba wewe una sukari utapinga? Na kutokana na ile au sio? Na sisi tunaambiwa haya na wataalamu, na utaona ni jambo dogo hili, ni jambo la kawaida, lakini inaathir kwa kiasi kikubwa sana, inaathir. Inasemekana ilitengenezwa dawa, wananieleza watu katika masomo tulipokuwa tunasoma, walitengeneza watu dawa ya kutia sehemu ambayo panapoota ndevu. Wakatengeneza dawa hii, wakaona watu raha, maana kama pofu pale, tengeneza namna hii, halafu ile inatoka yenyewe inakuwa safi kabisa. Lakini ikiendelea watu wa ikawa sasa zile nywele zile zikaacha kutoka kwa nje ikatoka kwa ndani. Unafahamu? Ikawa sasa operesheni wake na dawa yake ni kubwa sana sana, na mwisho matokeo yake haikupatikana dawa yake, na wale walikwenda na maji. Sasa wakarudi, ile dawa ikazuiwa, wakaacha kitu tabii. Sasa wakaogopa tena watu kutimia mambo kama haya. Sasa haya tunasikia kwa wataalamu, kuna mambo yanapita mengi sisi hatujui, lakini sasa katika masomo yale wale wataalamu wale ndio ni watu ambao wako usiku na mchana katika elimu na kutafuta elimu, na mambo mengi wanafuatilia na mambo mengi wanayasikia kwa wataalamu waliokuwa wanafanya Bahth, ushafahamu. Halafu tena ikawa ilipokuja kutokeza mambo kama yale, ikawa dawa ile kabisa kabisa ikapigwa marufuku, unafahamu, ikawa jambo la kutimia ni hiyo. Lakini sasa inaleta taathira nyingi sana, inaleta taathira bila kujua sisi wenyewe, na hawa wataalamu wa mambo haya wanajua hili swala kwamba taathira inapatikana kwa wanaume tena kubwa. Haya, tukitazama kitu kingine liwahi kwa na mpaka leo, kuvuta sigara. Kuvuta sigara bwana, ile duniani na watu wakaipigia kampeni kwa sababu ni biashara. Watu wanalima, watu wana viwanda na watu wanapewa mishahara na wana kwa ajili ya ile sigara. Katika madhhabi ya Kiislamu ni madhhabi ya kwanza kuharimisha sigara ni madhhabi ya Ibadhi. Lakini sasa wakafanyia watu uchunguzi, wakaona ina madhara makubwa sana sigara. Lakini watu wana hizi zote ni katika kubadili fitrat Allah na kubadili vile vile khalq Allah. Ukijaribu kubadili khalq Allah na kubadili fitrat Allah, basi lazima tu itapatikana madhara. Hakuna hata kitu kimoja ukienda nje na fitra lazima utapata hasara. Nje ya khalq Allah utapata hasara. Mengi sana utakuta yanaleta madhara makubwa. Wewe nguo tu, nguo kama kawaida hizi nguo hizi unavyovaa, si nguo, kuna nguo ya kike na nguo ya kiume eh? Basi mtu mwanamume akivaa nguo za kike anabadilika shekhe, kuna mabadiliko mkubwa ndani yake na ni hatari. Nguo tu. Na vile vile nguo za kiume akija kivaa mwanamke vile vile kuna mabadiliko fulani ambaye anabadilika. Lakini mambo kama haya hizi isipokuwa hawezi kujua ni mtu wa kawaida, ni mtu ambayo anayejua mambo haya ni wataalamu. Wao utazama kama kitu miti hii, miti unaona miti huwezi kujua, wewe unaona ni jambo la kawaida. Wadudu hawa wewe huwezi kujua, lakini kuna wataalamu wanafuatilia hata mapenzi kati ya wale wadudu, wanafahamu, wanaelewa. Wewe utakwenda kuna kukuku hivi wanakaa pahali pamoja, huwezi kujua. Wewe hata wale wakulima wale wafugaji wale hawezi kujua. Kazi yake kutafuta chakula, kazi yake kutafuta kutafutia chakula na nini na kutafuta maisha ndani yake, lakini somo ya maisha yao hawezi kujua. Si unafahamu eh. Sasa yale ndoa kati yao hawezi kujua, mahusiano hawezi kujua, maneno yale isharat na nini hawezi kujua, lakini wataalamu wanafahamu mambo kama haya. Miti, fikiri miti, kuna miti nyingine tulizungumza juzi hapa, kuna miti nyingine dume na nyingine kike, lakini wote unafanana, huwezi kujua, huwezi kufahamu. Labda utafahamu miti mingine inazaa na miti mingine haizai.
utakuja kwa kufahamu kwa, lakini hapana, miti yote wanazaa mwanamume na mwanamke wote, lakini sasa wewe huwezi kuifahamu. Siku nyingine ile mti, ule mti ambayo ikifika ile ubale wake inatoa kitu kama unga kwa umbali, huwezi kujua. Unafahamu? Anakuja yule mdudu pale anachukua ile tena tazama ile mti ile inatoa hasa ya kuvutia yule mdudu. Anajua, ana hisia ile mti ina hisia. Kama hawa wadudu wanaichukua mbegu ile halafu akaipeleka pahali pengine, wanajua kama mdudu fulani, wanamjua hasa kama ni mdudu fulani, basi anaanza kutoa. Sasa ile harfu ile mdudu anavutika na ile harfu, anakuja yule mdudu pale anachukua ile unga, ile unga tu kwa umbali mbali kabisa, hawezi kujua mpaka kwa anachukua, akishachukua halafu anakwenda, akishakwenda ile mti nyingine ile sasa anatoa na vile vile ya kupokea, ambaye anamvutia yule mdudu ile kitu kie
Ile pale pale. Ile pale pale.
Sisi tunaona kuna matunda aina kwa aina kwa aina, namna kwa namna, tunakula matunda hatu. Sasa mtu wa kawaida ukienda sokoni pale unanunua vitu vyako na nini, hujui, lakini wataalamu haya wanajua baadhi tu. Wama utitu min alilmi illa qalila, si unafahamu? Sasa kuna mambo mengi inaathir ukifanya, hawezi kujua baadhi yake ila isipokuwa wataalamu. Sasa wewe ukibadili ile fitra, lazima utapata mambo mawili ambayo yote ni hasara. Ya kwanza afya utaikosa, ya pili utapata dhambi. Si unafahamika? Utapata nini? Utakosa afya, utakosa faida, utakosa mambo mengi. Halafu matokeo yake utapata dhambi. Dhambi ile ile wakati mwingine unaweza kuhawili wewe ukafanya ukasema hii sikosa, hapana neno, kumbe unazidi kutumbukia pabaya. Sio, unafahamu? Kuna mambo mengi nikikueleza faida ya kukata kucha na hasara ya kuacha kucha itachukua muda, ambayo hii ni katika fitra ya Allah na tabdil khalq Allah. Ile ana namna ya kuisafisha pale, kuiacha,
Nini?
unafahamu namna ya kusafisha ina faida yake kubwa, na kuiacha ina hasara yake kubwa.
Gani?
Ana ishafahamu. Sasa kuiacha ile ikawa inatakiwa fitra usafishe sehemu ile, lakini huku haitakiwi usafishe. Sasa yote haya ukiyabadili, ukileta mabadiliko vile unavyotaka wewe, itakuwa utapata hasara bila kuelewa. Lakini sasa utasema nini mpaka watu wakuelewa, wakusikie? Watu wanaacha fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala wakafata fitra za watu. Na wallahi laiti kama tunafata fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala, Masikilizano endelea, isende kuwa na ikhtilafu, wala maradhi hayapo, mpaka maskini hakuna, wala shida yoyote kunafahamu, isipokuwa ni jambo la kawaida. Sisi leo tunapata maradhi, si jambo la kawaida, tunajitafutia, tunakhtilifiana mpaka ikawa tunagombana na watu hawasikilizane, ambayo si jambo la kawaida. Yote haya ni kuacha fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala na kubadili khalq Allah. Ndiyo tatizo kubwa sana tulionayo. Inafahamika vizuri. Ya, nafikiri tabdil khalq Allah inatosha kwa ufupi. Twende na hii aya baada hajatoka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Dhalika ad-din al-qayyim. Dhalika ad-din al-qayyim. Yote dhalik ni ism ishara lilbu'd. Hakusema Allah subhanahu wa ta'ala hadha ad-din al-qayyim, asema dhalik ad-din al-qayyim. Ni ism ishara yani lilbu'd, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitab. Hakusema hadha alkitab, maana mashaf si unayo hapa, iko kwako au sio? Unaisoma. Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalika alkitab, hicho kitabu kiko wapi? Na wewe unayo hapo unaisoma. Hakusema hadha alkitab, akasema dhalika alkitab, hicho kitabu, hicho kitabu kiko wapi? Kiko mbali.
Ishapita na maelezo ya Jibrili.
Yafahamu? Dhalika alkitab, hicho kitabu, ishara kutokana na utukufu wa hicho kitabu, utukufu wake inakwenda mbali sana. Utukufu wa kitabu inakwenda mbali sana, haishii hapa, haimalizii hapa. Na ni muujiza mkubwa sana hiki kitabu, asifanyie mtu mchezo kabisa. Na hapa anasema dhalika dinul qayyim, dhalika dinul qayyim, hiyo dini inakwenda mbali sana kwa utukufu, tena yenye kusimama sawa sawa, haendi huko. Ukifuata dini inakwenda sawa sawa, haendi upande. Dhalika ad-din al-qayyim. Hii dhalika ad-din al-qayyim, dhalika mubtada wad-din khabar. Dhalika mubtada wad-din khabar wal-qayyim sifa والواو حالية، حالية أو استئنافية، yote mbili unaweza ku, walakin wa ismuha wa jumlatu la ya'lamun khabar. Dhalika ad-din al-qayyim, hadha ta'kid. Hii ndiyo inatilia nguvu kwa mara ya pili tena Kwa sababu mara ya kwanza inasema nini? Faaqim wajhaka lid-dini hanifan fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-din al-qayyim. Hii ni taakidi ya kutilia nguvu sana. Ina maana kitu cha kufuata ni dini, kitu cha kufuata ni dini. Na kuna diani nyingi, hata sisi wenyewe Waislamu dini yetu ni ngapi? Moja. Allah subhanahu wa ta'ala wangapi?
Moja.
Anaweza kuwa na dini mbili? Haiwezekani. Allah mazali moja, dini yake ni moja tu. Inna dina inda Allahi alislam, hakuna dini nyingine isipokuwa dini ni Uislamu. Faqad wasafa alfitrata biannaha ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala kaisifu hii fitra, hii fitra ndiyo dini yenyewe. Maana fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dini yake. Ukienda nje na dini, basi tayari umeshapoteza fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khalafu wawasafa ad-din bilqayyim. Allah subhanahu wa ta'ala kaisifu din kwa njia ya fitra, au sio?
No.
Dini kaisifu kwa njia ya fitra. Dini kaisifu kwa njia ya fitra, na dini kaisifu kwa njia ya alqayyim. Ishafahamika? Dini kaisifu alfitra hii fitra imesifiwa fitra kwamba ni dini, na dini imesifiwa kwamba alqayyim. Alqayyim iliyonyoka, iliyosimama sawa sawa. Dini hasa ni alqayyim. Fitra ndiyo dini. Fitra kaisifu kwamba ni dini, na dini kaisifu kwamba alqayyim, msimamo sawa sawa. Ikiwa dini haikusimama sawa sawa, haitakuwa dini, Sheikh. Wewe na dini lakini umekwenda unaiba. Dini inafanya kazi gani kwako?
Hakuna dini.
Itakuletea faida gani?
Hapo kuna duni.
Ha?
Hapo kuna duni, hakuna dini.
Inafahamika vizuri eh? Dhalika ad-dinu, dhalika ad-dinu al-qayyim. Fa idha aradtum an tanju min ad-dalalat, ikiwa mnataka kuokoka na mambo ya upotovu, unafahamu, wa al-ahwa, na matamanio, washahawat, fa alaykum bid-din, kufuata dini tu. Ukitaka kuokoka na upotovu, ambayo upotovu itakutumbukiza wapi? Motoni. Na matamanio ya nafsi ukaifuata ukaitii inavyotaka, Itakutumbukiza motoni, waliyadhu billah. Ukitaka kuokoka, fa alayka bid-din, juu yako ni kufuata dini. Fa alaykum bid-din alladhi wasafahu Allah, lakini dini yenyewe ni ile aliyosifiwa na Allah. Dini sio dini yoyote tu, ni dini ambayo ilisifiwa na Allah. Falaysa hunalika ma yunjikum au yakhudh biaydikum ila saada alabadiyya, hakuna kitu kitakachokuokoeni nyinyi au inayokuvutieni ikakupelekeni mahala pa saada. Maanake kuokoka, saada ni kuokoka, alabadiyya ya milele, wa ila ridwani la, na kuwa uradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ittibaa hadha dini, isipokuwa kufuata hii dini. Dini ndiyo itakupeleka mahala pa uradhi wa Allah, itakupeleka dini mpaka peponi. Ni dini tu peke yake. Lakini dini gani? Alqayyim. Ikiwa unashikana na dini na huko mwizi, hiyo sio dini.
Hujashika dini.
Ikiwa unashikana na dini lakini huko mlevi, hajashika dini. Ikiwa wewe unasema unashikana na dini lakini hadaa, ni bure tu. Din alqayyim. Huku anasema faqim wajhaka lid-dini hanifan, na hapa anasema nini? Dhalika ad-dinu alqayyim. Hii yote inatia taakidi ya neno la aqim wajhaka lid-din. Fada'u lahwa washahawat, acheni haya mambo ya matamanio na shahwa hizi, acheni nayo, wala batil, na mambo mabaya aina yoyote acheni nayo. Wa hadha min fadli llahi alaina, hii ndio fadhila Mwenyezi Mungu katupa sisi, kutupa hii dini ili tuache mambo. Idh lam yatrukna suda, Mwenyezi Mungu hakutuacha sisi hivi hivi bure tu, hakutuache bure, kama alivyosema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, anadhani huyu binadamu anaachiwa hivi bure afanye anavyotaka, ndivyo anavyodhani. Akitaka kulewa na alewa, akitaka kuzini na azini, akitaka kuiba aibe, akitaka kusema uongo fanya. Anafikiria hivi tutamwachia tu eh? Ile neema ya khiari aliyokupa fikira atakuachia tu utumie khiari yako unavyotaka. La, ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Alafu tuendelee na ayahsabu katika sura al-Qiyama, ayahsabu al-insanu an yutruka suda. Halafu huyu tulimpa khiari sisi, asili yake anatoka wapi? Aliko wapi? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ya Rabbi hukutuachia bure, umetukamilishia hoja ya Allah. Hoja gani? Faqad arsala ilaina rusula, katuletea mijumbe, wa anzala ma'ahum kutuba, na akawa hao mijumbe akawateremshia vitabu, wa sharaa lana sharia, alafu akatupa Allah subhanahu wa ta'ala sharia, wabayanaha waqawamaha, akaacha uwazi kabisa na akaisimamisha sawa sawa hiyo sharia. Waqala lana siru ma hadha tariq, akatuambia nendeni na njia hii inayotaka, katukamilishia kila kitu.
Katuletee mijumbe, katuteremshie vitabu. Hao mijumbe wameteremshia vitabu ili watu zile watu elezi sisi na kutuelekeza, na katuambia hiyo ndiyo njia ya kufuata. Halafu akatuambia katika sura Al-An'am, anasema nini? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Halafu akatuambia wa anna hadha sirati mustaqiman, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka kabisa kabisa, haina shaka. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subul, msije mkafata njia nyingi nyingine, dini ni hiyo hiyo. Fatafarraqa bikum an sabilihi, itakupotezeni kuliko njia ambayo alikuleteni Allah subhanahu wa ta'ala. Fata njia nyingine mtapata hasara. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kwamba ilipoteremka aya hii, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kachora mstari mkubwa hivi, halafu kachora mstari midogo midogo nyingi kulia na kushoto. Masahaba wanasimama wanasoma ile mchoro wa Mtume alivyokuwa akieleza vile, halafu akawaeleza, akamwambia, mnaiona mstari huu? Akamwambia naam. Akasema hii ndiyo njia. Naona hii mstari midogo midogo? Akamwambia tunaona ya Rasulullah. Akamwambia hizi ndiyo subul. Hizi zote njia kitu potofu hii, lakini njia iliyo sahihi ni hii. Sasa sisi juu yetu ni kuungana na kusikilizana na kuwa kitu kimoja ya kuitafuta hiyo njia ambayo iliyokuwa wazi katika ibada zetu, katika umoja wetu, katika mambo yetu so yote Uislamu, labda tuwe kitu kimoja. Haya mambo haya Waislamu, haya mambo ya kukaa kutukanana siku zote, mimi nazungumza haya itakuja kupata hasara kubwa kesho akhera, na mtu atajuta, atatamani kurejea duniani ajirakibishe, lakini wapi wapi wapi? Tujitahidini sana. Mtu mwenye maradhi ya kuwatukana Waislamu wenzake katika madhhab atahadhar sana ili swala. Sasa hivi anaona kama ni anaona raha vile, anatafuta sifa vile kwamba yeye ni msomi hodari, kama anajua kama hii madhhab hii hawa walionayo wapotovu, lakini sahihi alionayo yeye ni sahihi. Ulionayo wewe umepata wapi hiyo sahihi? Kuna wahi inashuka kwako? Haishuki Sheikh wahi kwako. Wewe kazi yako kupeleleza, ufanye upelelezi kwa kila kitu, ufanye upelelezi, ipi sahihi ya kufuata. Hiyo utapata hasara. Jionee huruma nafsi yako, siku utakaye kuulizwa kule ukifika, na haiko mbali shekhe, haiko mbali akhira, haiko mbali, haiko mbali akhira shekhe, haiko mbali akhira. Inaanza pale ukiondoka tu, ndio akhira yako pale inaanza pale. Na tunaona watu chungu mzima, na sisi hatuna dhamana. Nani mwenye dhamana hapa ya kufika nyumbani kwake? Nani mwenye dhamana? Hana dhamana mtu wa kunyanyuka, itakuwa ana dhamana ya kufika nyumbani kwake salama. Kwa hivyo tuhadharini sana, tuwe na tufuate din al-qayyim. Na din al-qayyim shekhe huwezi kuipata ila kwa kukaa pahali pamoja na mkazungumza.
Mkae pale pamoja, mkazungumza, mkashirikiana kitu kimoja, mkashirikiana. Hata katika sala inatakiwa watu washirikiane. Ipi sahihi sasa? Siku zote ni swali linazungumza, maimamu wakutane pahali pamoja, waweke mkutano namna ya kuongoza sala. Kuongoza sala si jambo la mchezo. Unaweza kuongoza watu misikiti ikajaa mpaka nje, unaongoza watu na ukiwaharibia sala zao wote itakuwa juu ya shingo yako, utabeba masuhulia, utabeba masuhulia. Leo wewe unakwenda kuwasalisha watu, tena wengine wanapenda sana mambo ya kusalisha salisha hii, halafu akaburuta nguo, ikiwa suruali anaburuta, ikiwa kanzu anaburuta. Hiyo hadithi ya Mtume alivyokuelekeza kunafahamu namna ya kuvaa nguo. Wewe uko wapi? Uko wapi na hadithi ya Mtume? Uko wapi na maelekezo ya Mtume? Shekhe, tujitahidini sana. Leo utakuta siku chungu mzima napiga kelele na watu wakutane, maimamu wakutane. Hawezi kuendesha sala bila maimamu wakutane, wawe kitu kimoja. Wewe ukiwa Sunni au ukiwa Ibadhi au ukiwa nani, wote hakuna madhahibi katika Uislamu bwana. Uislamu ni kitu kimoja. Mupendane, musikilizane, hakuna ibadhi. Mtume enzi yake hakutuachia ibadhi au Shafi au Maliki au na, hakutuachia, katuachia Uislamu, tuwe kitu kimoja sisi. Nafahamika vizuri. Na mimi mambo mara kwa mara napenda kuyarejea ili swala, kwa sababu ndio maradhi. Hata serikali ikitokea maradhi katika nchi, basi anahangaika sana kuwalinda nini raia wake. Na mimi mazali nawapenda Waislamu ndugu zangu, nawapenda sana. Haya mambo tuache, haya mambo haya, tuwe kitu kimoja.
Hizi dini ziko mbili. Hizi dini ziko mbili.
Dini Sheikh ni moja tu. Hatuwezi kusema sisi madhhabi baadhi dini nyingine, Sunni madhhabi ni dini nyingine. Hapana, hawa watu ni kitu kimoja, ni kitu kimoja. Tusiharibu, ni kitu kimoja. Inatakikana kunafahamu, wasafiana nia tu, wajuane tu basi, unafahamu, iliyobaki kujuana tu. Lakini hatuwezi kusema sisi dini ya Sunni si dini, dini ya baadhi ndiyo dini, au dini ya au bilaksi au hivi na hivi. Hatuwezi kuzungumza maneno kama haya, isipokuwa watu ambao waliokuwa wanakasumba ndio wanasema mimi simfuate bana ibadhi, mimi hivi na hivi. Hao watu ni wa hatari sana hao watu. Kwa nini usimfuate ibadhi katika sala? Kwa sababu gani? Una hoja gani? Una dalili gani? Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimesoma huku na huku, lakini nawaomba huyu mtu aje atokeze anambie kama mimi simfuati ibadhi kwa njia fulani. Naomba wallahi anijie, naweza nikakaa naye kwa heshima na adabu, wala sitaki kuvutana naye na kugombana naye, la, hiyo munakasha ya ustaarabu, au sio bwana? Anaambia mimi bwana simfuati ibadhi kwa sababu kadha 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 kadha, halafu tukae kwa utulivu, unafahamu, sio hivi njiani tu vichochoroni, hapana, tukae pale pamoja.
Tutue. Halafu niambie bwana, ibadhi mimi simfuati kwa sababu kadha kadha, hiyo hiyo madhhabi yake, tusiende huku kwa hiyo hiyo madhhabi yake. Sijui umenifahamu vizuri. Haja yangu, sababu ya kuzungumza hayo, nataka tupate umoja, tuwe kitu kimoja. Leo watu ukitazama katika kazi zao, watu wanakutana, madokta wanakutana, wenye makampuni wanakutana, wenye kila wanakutana kutengeneza yale mambo yao, au sio? Kitu kilichoko kasoro. Hebu niambie leo maimamu gani hapa mahala tunapokaa kama hapa Dar es Salaam leo, maimamu bwana, msikiti fulani, msikiti fulani, msikiti fulani, leo wanakutana wanajadili mambo ya kuongoza uimamu tu. Hebu niambie, iliwahi kutokeza mahala? Iliwahi kutokeza mahala? Kazi yao ni kuvutana tu na kukofirishiana na kudharauliana. Sasa wale maskini wa Mungu, wale ambao hawana elimu watakwenda wapi? Wale tuna masuhulia, wale watakwenda wapi? Wale ni watoto wetu, wale watakwenda wapi sasa? Watashika wapi? Ha? Shida kubwa sana sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Nafikiri imefika wakati.
Kuna katika darasa hii kidogo nitaka kufahamu zaidi mambo kama takriban matatu. La kwanza, umetuelezea faida ya maamrisho na makatazo. Hii katika sheria ya dini, mwanamke suruali kwake kuvaa ni halali au haramu? Na kama ni halali, suruali ya aina gani?
Vipi
Suruali ni suruali.
hii shekhe, suala kama hii ni suala ambayo ya
Kwanza. Sawa,
kukaa peke yetu tukaelezana, lakini na kwanza wakati imefika.
sawa. La pili, katika darasa mara nyingi tunagusia vitu kidogo vinatufahamu kuvifahamu, lakini unavigusa alafu unaviachia.
Naam.
Katika kuvigusa kwako kidogo, ningeomba kama kuna uwezekano kutupe kidogo, mathalan ukatoa mfano kunyoa ndevu madhara yake kadhaa, ukasema kucha hizi, jamani, nikimuelezea ni madhara ya kuacha kucha na kutoa kama hivi, inaweza ukatutokezea kidogo tupate faida. La tatu, Mwenyezi Mungu amesema dini, tafsiri ya Kiswahili hasa tunapozungumzia dini, nini dini? Neno dini nataka
Dini ni unyenyekevu, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhia anavyotaka, ndiyo maana ya dini, na kukatazika na mambo anayokukataza, ndiyo dini kwa ufupi. Aha.
basi.
Inshallah. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.